Ikiwa zimesalia siku chache sana kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, na ni mechi ya raundi ya pili kwenye hatua ya makundi. Ni mechi ambayo itaenda kuwakutanisha wapinzani, itaenda kuwakutanisha timu ya Al Ahly kutoka nchini Misri pamoja na timu ya Dar es Salaam Young African kutoka nchini Tanzania. Mechi hii ambayo itaenda kuchezwa mnamo majira ya saa 12 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ikumbukwe hapo awali timu zote hizi Al Ahly waliweza kushinda kwa goli 3 na klabu ya Yanga waliweza kupoteza kwa goli 3-0. Sasa kwa sasa hivi timu zote zinakuja kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Al Ahly wanakuja wakiwa na hamasa kubwa ya kuamini kwamba wanakuja kuchukua pointi 3 ambazo zitasababisha waweze kufikisha alama 6 kibindoni, na wakiweza kufanikiwa kuchukua pointi 3 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, maana watakuwa na asilimia kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri kwenye kundi lao au kuweza kuongoza. Ikumbukwe kwenye kundi hili klabu ya Yanga wapo na klabu ya Belouizdad kutoka nchini Algeria na klabu ya Al Ahly kutoka nchini Misri pamoja na klabu ya Medeama na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Medeama na klabu ya Yanga wote hawana point. Kwa hiyo na hizi mechi zinazofuata wao watakuwa nyumbani. Kwa hiyo ni watafanya kila namna kuhakikisha wanapata alama 3 wakiwa nyumbani. Endapo watapoteza maka itakuwa hali sio nzuri kwa klabu ya Yanga. Sasa taarifa ambazo tunazo ni klabu ya Al Ahly tayari wameshaanza safari ya kuingia jijini Dar es Salaam kuweza kuwakabili wananchi au Dar es Salaam Young Africa kwenye mchezo ambao utachezwa mnamo majira ya saa 12. Na wachezaji takriban wote wameweza kusafiri na kikosi hicho, na miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa hivi ambao wanazungumzwa sana nchini Tanzania pamoja na mchezaji raia wa Afrika Kusini Percy Tau, na yeye yumo miongoni mwa wachezaji ambao wanasafiri. Na Al Ahly wanakuja na private jet yao kama kawaida yao, na ikumbuke kwenye mechi ambayo walikuja kucheza na klabu ya Simba kwenye mchezo wa African Football League, Al Ahly walikuja wamebeba kila kitu hadi maji na mabomba kabisa, mapipa ya kuwekea maji pamoja na chakula. Na zote hizi ni kutokana na kuogopa zile hujuma ambazo wanahisi kwamba vilabu vya Tanzania vinavifanyia, sasa kutokana na yale mafanikio ya kipindi cha nyuma ya klabu ya Simba, alikuwa anahusishwa kwamba kuna vitu ambavyo kama klabu alikuwa anavifanya ambavyo Waarabu sasa wakaanza kuogopa kwamba wanahakikisha wanapokuja nchini Tanzania wanakuja na kila kitu. Kwa mfuatiliaji wa Kabwema TV, kikubwa tu ni kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa ajili ya kuweza kupata update zaidi za kimichezo.